Refresh.
Now, aside from that, stepping on Refresh leo tupo na Meja Kunta. Of course huyu ni msanii wa Kisingeli. Naweza nikasema ni upcoming, japo ngoma yake ya Mamu imefanya vizuri sana na kumtambulisha vizuri kwenye industry, and of course imekuwa kubwa zaidi hata yeye naweza nikasema. Unadhani kwa nini ngoma yako ya Mamu imekuwa kwa ukubwa huo kuliko hata wewe mwenyewe?
Mimi naamini labda kutokana na kwa sababu kipindi natoa Mamu mimi sikuwa na management. Kwa nilikuwa ni ngumu sana kufika kwa raia kwa sababu hata video nao nilikuwa haina nguvu kubwa. Kama unajua ngoma inakuwa inatembea kwa sababu mtu akisikia anaipokea anamsambazia na mwenzake, akisikia kwenye radio hivi hivi. Lakini tofauti na ukiwa na mfuko wako kwa mdogo kufanya video nini kupeleka huku huku na huku inakuwa ni kitu kigumu. Kwa mimi labda kikubwa ilikuwa ni support kufanya ngoma ikawa kubwa kuliko msanii, kwa sababu ngoma ilitembea sana kuliko msanii kutokana na mambo ya management nini unajua.
Lakini kupitia hii ngoma ya Mamu ambayo watu wamekusikia, inafika kipindi unalinganishwa na wasanii wakubwa wa Singeli ambao wameanza kitambo, naweza nikasema mwakuta kwenye industry, for example Mzee wa Bwax, Sholo Mwamba na wengine. Hii kwako inakupa changamoto gani?
Kwa upande wangu mimi ni sehemu ya ufahari kwa sababu unajua mpaka ukisha kuwa unashindanishwa na watu ambao wameanza na wanafanya vizuri kwenye game, basi inaonekana zaidi kwamba hata kile unachokifanya wewe nacho ni kikubwa kama wale. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naichukulia ni sehemu ya mafanikio na nategemea siku moja hii nisishindanishwe nao, nionekane mimi ni bora kuliko wao.
Lakini pia ukizungumzia mziki wa Singeli in total, story nyingi ambazo tunakuwa tunazisikia ni kwamba mziki wenu unahusishwa sana na masuala ya kishirikina. Yaani mnalogana sana wasanii wa Singeli, kwenda kupiga ndele kwa sana. Kwa upande wako ushawahi kujihusisha labda na masuala ya kishirikina au ushawahi kutokea kwa njia yoyote, labda kwa mfano ukalogwa au anything kuhusiana na masuala ya kishirikina?
Mimi kwa upande wangu mimi vitu hivyo vipo na siwezi kusema vitu hivyo havipo, vipo. Na pia hata mimi vilishai kunitokeaga mara kadhaa, lakini sikuwa na imani sana kama eti ni ushirikina, lakini ishai kunitokeaga vitu kama hivyo vya mazingzong, unajua kitu ambacho uelewi yani inakuaje nini, unajua ile, kwa sababu ishatokeaga nishaenda kuimba sehemu za watu afu nikaanguka hivi na hivi nikazima. Sometimes nikiwa naingia studio, yani nikiwa nikitaka kufanya chochote kuhusu muziki kichwa kinakuwa kinaniuma sana, ni hivyo. Yani kwa mambo mengi yashanitokea tokea, lakini ndio hivyo mpaka leo tunapumua inshallah, ila vitu hivyo vipo. Lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya hata siku moja.
Refresh.